Mwisho wa maelezo kwa hadithi hii tunasema hawa makadhi, kuna kadhi ni wa peponi na kadhi wawili ni wa motoni. Na huo ni mlango mkubwa ambao unatisha, lakini hapa hatuko kwenye fiqhi, tuko kwenye hadithi. Kwa hiyo ufafanuzi wetu utakuwa ni mfupi mfupi ambao utakuwa uko sawa na akili zetu. Mtu anapoteuliwa kadhi, basi huwa anakuwa kama kwamba kachinjwa bila kisu, amechinjwa bighairi sikini, amechinjwa bila ya kisu. Mtu kuchaguliwa kadhi halafu akapongezwa, hata sijui maana yake nini. Tumefahamiana? Bora kwa kustahafu akapongezwa, kuna sura kuliko mtu kuchaguliwa kadhi akatumia message hongera kwa kuwa atavaa koti. Ni hatari tupu, kwa sababu kadhi anavyotakikana kuwe kuna siku moja ya kulia, siku moja ya kulia hiyo. Kila siku moja moja iwe ni ya kulia, kila siku mbili moja iwe ni ya nini? Kulia. Mfahamiana? Hao yana mlango wake maalumu, sisi tutaisoma hadithi tu hapo. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam kupitia hadithi aliyopokea Abu Daudu na wengine amesema, alqulatu thalatha, makadhi ni aina tatu. Makadhi ni aina tatu. Wahidun fil janna, kadhi aina moja huyo ndo wa peponi. Wathnani finnari, na makadhi aina mbili hawa ni wa wapi? Ni wa motoni. Asije akafurahi wala kumfurahia mtu kwa kuwa ndo kawakadhi siku hizi, labda kutakuwa kuna manufaa machache ya kidunia. Mtume anasema alqulatu thalatha, makadhi wamegawika namna tatu. Wahidun fil janna, mmoja kati ya aina tatu hizo huyo ni wa peponi. Wathnani finnari, na kadhi aina mbili hao ni wa motoni. Fa amma alladhi fil janna, ama yule ambaye atakuwa ni kadhi wa peponi, farajulun arafa alhaqa, ni mtu aliyejua haki ndiyo hii, faqadha bihi, akahukumu kwa haki hiyo, hakupindisha kwa sababu ya mapato ya kidunia. Maana baadhi ya watu huona kama msemo huu ni wa halali, ng'ombe hula kwa urefu wa kamba yake na mtu hula pale alipo. Tena wenyewe huona msemo huu labda ukiwekwa mahali ndio uibe, kwamba ng'ombe hula kwa nini? Urefu wa kamba yake. Tena we ulipowekwa unambana mwenzako, ukiwa daktari unambana nani? Mgonjwa, hali ya kuwa huku unalipwa mshahara. Sio hivyo, au ni maneno tu ya kujihalalishia haramu. Sasa kadhi wa peponi farajulun, ni mtu arafa alhaqa, aliyeijua haki, faqadha bihi, na akahukumu kwa haki hiyo, hakupindisha hukumu. Wa rajulun, na mtu arafa alhaqa, mtu wenyewe kadhi huyo, Wa rajulun, na mtu arafa alhaqa, aliyejua haki, fajara fil hukmi, akafanya jeuri katika hukumu, akahukumu kwa upendeleo, ima kwa tamaa za kidunia, fahuwa finnari, huyo ni wa motoni.
Wa rajulun, na mtu kadhi mwingine huyo, kadha linnasi, aliyehukumu kwa watu, ala jahalin, juu ya ujinga, fahuwa finnari, na huyo ni wawapi? Motoni. Hiyo ni hadithi aliyopokea Abu Daud. Mungu atulinde na mitihani hiyo, mtu kutawalia hukumu ni kazi nzito. Hata kama kifikihi ukichaguliwa kuwa kadhi na hakuna mwingine ukubali hilo, lakini pamoja na hivyo jitahidi upapatue, usikubali, kwa sababu Imamu Abu Hanifa alichaguliwa awe ni kadhi, akakataa, akatiwa ndani, akapigwa mikwaju, lakini hakubali. Tumefahamiana eh? Imamu Abu Hanifa, itakuwaje wewe mdogo itakuwa unataka? Kachaguliwa kadhi na utawala uliokuwepo siku hizo, kwa sababu ana ilmu ya fiqh vizuri, akakataa, akatiwa ndani, akapigwa mikwaju, lakini hakukubali. Sasa kuna kadhi mmoja akajitokeza yeye kukubali kuwa kadhi. Alipohukumu tu Imamu Abu Hanifa akasema akafanya makosa sijui kama matatu au manne, yale mmesahau kidogo. Tumefahamiana. Yule anajua yule Imamu Abu Hanifa, lakini kakataa kutokana na hatari ya hukumu. Tumefahamiana. Lakini alipochukua hukumu mengine, siku aliyopitisha hukumu tu, Imamu Abu Hanifa akasema akafanya makosa zaidi ya matatu. Sasa anahisi vipi mtu hajui lolote halafu anakwenda kukubali na kutawalia kuhukumu? Na kuna shuruti za mtu kuwa kadhi, ni sharti 8, wengine wamezihesabu ni sharti 8. Tumefahamiana. Ali bin Abi Talib siku moja alimkutia mtu kachaguliwa kuwa ni kadhi, akamuuliza atarifu nasikha wal mansukh, wewe unajua hadithi nasikhi wal mansukh, mlango mgumu ambao bingwa ni Imam Shafi na Imamu Ahmad ibn Hanbal anasema mimi nimejifunza kwake. Akamwambia sijui. Akamwambia umeangamia na umeangamiza. Wewe unakwenda kuwa kadhi, unakubali kuwa kadhi, hujui nasikhi wal mansukhi, mlango huu hujausoma ukajua aya zilizokuwa ni mansukh na nasikhi ni ipi, hadithi zilizokuwa ni mansukh na nasikhi ni ipi, unakwenda kukubali kuwa kadhi. Unaonaje kwenye sharti 8 ima 9 za wewe kuwa ni kadhi, unaijua ipi? Na ndiyo kadhi mmoja miongoni mwa makadhi, Mungu amsamehe makosa yake, aliulizwa siku moja, una hukumu vipi? Naona sikuoni kusoma. Akasema mwalimu, nabahatisha tu. Anabahatisha mtu kuacha wakiwa watu, tumefahamiana, na kuifanya ndoa nini ipo, na wengine kuacha, kuwahuluisha ati kwa kubahatisha. Inna lillahi inna ilaihi rajiun. Anahukumu mtu kazi ngumu. Wengi wameikataa katika wanazuoni akiwemo Abu Hanifa, yeye ati anahukumu kwa kubahatisha. Muda huo ndio yeye yuko kadhi, ikabidi asomeshwe Fathul Qaribul Mujibu. Na kusoma ilmu kwa maksudi uje uwe kadhi ni makosa makubwa. Ikufike kazi hiyo ukiwa unasoma masomo ya kawaida, lakini kusoma hasa wewe uje uombe uwe kadhi, yani uchaguliwe uwe kadhi, ni hatari juu ya hatari. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivyo, alqulatu thalatha, makadhi ni aina tatu. Wahidun fil janna, mmoja ni wa peponi. Wathnani fin nari, na wawili wanakwenda motoni. Fa amma alladhi fil janna, ama yule ambaye ni wa peponi, farajulun arafa alhaqa, ni mtu ambaye kaijua haki, huu ndio usahihi wa hukumu, fakala bihi, akahukumu kwa hukumu hiyo. Wa rajulun, na mtu ambaye ndo kadhi huyo, arafa alhaqa, aliyejua haki, fajara fil hukmi, akapindisha hukumu, akafanya jeuri katika hukumu, akahukumu kichuki, kiupendeleo, fahuwa finnari, na huyo ni motoni. Na haya ndiyo ambayo hufanyika sana, kwa sababu kuna sharti za wale unaowahukumu uwaweke katika makazi gani. Lakini leo wanaitwa watu wawili, kesho anaitwa mtu mmoja, mwanamke anapewa talaka, anampigia simu mke wake, mimi nishaachwa huku, mbona mimi sijaitwa? Au leo watu wanakwenda kuhukumiwa, lakini mwanamume anatolewa ukali, tafikiria wana uhaswama, na hili halitakiwi. Kadhi awaweke watu katika maweko ya sawa, awatizame watu kwa usawa, si amwambie wewe usiseme, sema wewe, au mwingine aitwe siku nyingine na mwingine aitwe siku nyingine. Ndo nini hiyo? Hiyo ni kujitafutia moto. Mungu atulinde na balaa hiyo. Lakini warajulun, na mtu qadha linnasi, mwenye kuhukumu watu, ala jahalin, kwa ujinga. Kadhi huyo anahukumu kwa ujinga na anaona fakhari kuitwa kadhi, fahuwa finnari, naye huyo anakwenda wapi? Anakwenda motoni. Kadhi siku ya Kiyama Mungu anahukumu watu, kisogoni kwake kutakuwa kuna malaika kaweka mkono wake hapa, anasubiri mpeleke wapi. Kama ni motoni anamrusha kule. Hapa tumezungumzia hadithi moja tu juu ya hatari ya ukadhi, lakini ziko hadithi nyingi, lakini ndo hatuko kwenye mlango huo. Hapa tuna mukhtasari wa hadithi hiyo ambayo inahusiana na masuali ya hukumu kwa upande wa ukadhi. Tumefahamiana hapo eh? Kwa hiyo kulingana na muda tutaishia hapa. Inshallah tutakuja kuendelea siku nyingine ya darsa hadithi ya 34 kwenye kitabu hiki Matnul Arba'in An-Nawawiyya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwati bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.